Raised their voices and said, "Jesus, Master, have mercy on us." Wale wenye ukoma waliinua sauti zao wakamlilia Yesu. Ah, lazima umulilie, lazima umtake, lazima umwite. Haleluya! Lazima umwite Yesu, lazima roho yako ifunguke kumtaka. Usipofungua roho yako unaacha na yeye, kama walivyonena wenye ukoma, maana wewe ndiye mhitaji, wewe ndiye uliye mgonjwa. Haleluya! Kwani daktari anakuja nyumbani ama wewe ndio unamwendea? Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya! Wewe ndio unaenda pale unamwambia dokta, niko na headache, dokta, niko na chest pain, dokta, niko na shida ya mbavu. Haleluya, niko na shida ya mguu. Unamwambia vile unasikia. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Si kwamba Yesu haoni, lakini lazima usongee, ufungue moyo wako, useme naye, uoneshe kwamba uradhi uweze kusaidiwa. Tuko pamoja, tuko pamoja. Walililia Yesu, wakainua sauti zao, wakamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tuhurumie sisi. Tuhurumie, tuhurumieni sisi. Maana hali ile ilikuwa imewatosha, hali ile ilikuwa imewatesa, ilikuwa imewasumbua, hawana marafiki. Haleluya! Maana wana kibao kinasoma, sisi ni najisi, sisi ni najisi, sisi ni najisi, kinawasoma, wanasoma. Haleluya, haleluya! Sisi ni najisi, kila pahali wanapita wanahitajika kusema sisi ni najisi, sisi ni najisi, na hata pasipo kusema wanatambulika, maana kuna vile walivyokuwa katika sheria wafai. Haleluya, haleluya! Walikuwa wamehangaika, wamesononeka katika maisha yale, maana kila saa wanazidi kusema sisi najisi. Sisi tumesoma Leviticus, haleluya, 13:45 to 46 imesema vile ambavyo walikuwa wakisema, wanasema sisi ni najisi, huku mavazi yao yamechanika, huku nywele zao hawajachana nywele zao, mavazi yameraruka. Hivyo ndivyo walikuwa wanatembea. So wanaonekana watu ambao wamechoka, watu ambao wapo katika mlio, watu ambao wanahangaika. Haleluya, wana huzuni ndani ya mioyo yao kwa sababu ya shida ya maradhi haya ya ukoma ambayo yanawatesa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakamkujia Yesu wakasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tuhurumie sisi. Haleluya, haleluya. Bwana mkubwa, tuhurumie sisi. Hivyo ndivyo alivyokuja dada yake yule Mary ambaye alikuwa na mapepo. Hivyo ndivyo alivyokuja akajitupa miguuni pa Yesu. Biblia inasema alikuja na manukato pale, akaanza kumpaka Yesu miguuni pake, akaanza kupanguza kwa nywele zake. Haleluya, yale mafuta. Kumbe amekuja analia miguuni pa Yesu juu ya dhambi yake ya prostitution ambaye alikuwa nayo. Hata mataifa walikuwa wanajua kwamba huyu ni nani? Ni nani huyu? Kahaba. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Akaja akawa analia miguuni pa Yesu, anampangusa kwa nywele zake, anapangusa kwa nywele zake pale chini, mpaka Yesu akasema, mwanangu, inuka, umesamehewa dhambi zako, hata kama ni nyingi, umesamehewa. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Farisi waliposikia wakaanza kusema, ah, huyu mtu anakufuru, anawezaje kusema amesamehewa? Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni Mungu? Kwani yeye ni Mungu? Kwani huyu si ni mwana wa Yusufu hapa? Yeye ni nani? Anaongea kama nani?
Hawakujua ni Mungu anayeweza kusamehe, ana mamlaka duniani, ana mamlaka mbinguni. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe, la kusamehe dhambi ya mwanadamu, hata kufufua roho za hao waliokufa na kuwapatia uhai na kuwapa pumzi wakaishi tena, maana yeye ni Mungu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Alipomulilia alisamehewa, dhambi yake ikasamehewa, akamwambia umesamehewa dhambi yako. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hata na wewe mwanadamu inapaswa mkujie Yesu kwa kilio, kwa kuomboleza, kwa kumwaga machozi, kwa kumwambia Bwana, nimeiona dhambi yangu, nimeona makosa yangu, nimeona malaya wangu, nimeona uasherati wangu, nimeona uzinzi wangu, nimeona wizi wangu, nimeona ulevi wangu, utanizuia nisiingie mbinguni. Yesu, nimekuja. Bwana mkuu nihurumie, Bwana mkuu nihurumie. Haleluya, haleluya! Mkujie Yesu. Hata sasa anaita, hasa sasa anasema njoo, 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 enyi nyote mliolemewa na mizigo mizito. Katika kitabu cha Mathayo, hebu tusome Mathayo sura yake ni ya 11 mstari wake ni wa 28. 11 Mathayo 28 na 29. Biblia inasema namna hii, Yesu anasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jina la Yesu libarikiwe. Mizigo hii ni dhambi iliyokulemea wewe mwanadamu. Kila siku najiuliza nitatokaje hapa ndani. Kila siku najiuliza nitaacha vipi kokaina, nitaacha vipi bangi, nitaacha vipi rushwa, nitaacha vipi masengenyo hii, nitaacha vipi uongo huu, nitaacha vipi uzinifu huu, nitaacha vipi kufitini huko. Yesu anasema njooni kwangu enyi muliolemewa na mizigo mizito, nyinyi msumbukao, njooni kwangu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Njooni kwa Yesu, usijiulize maswali tena. Njooni kwa Yesu. Ndio umeavya mimba muda mrefu, miaka kwa miaka, umeua sana, vitoto vingi umetoa, umetupa chooni, umetupa msituni, vingine umeachia mbwa wakala, vingine umechemsha kwa maji, vingine umetupa chooni. Unalia peke yako, unahuzunika peke yako, lakini Yesu anasema njoo, wewe uliaye njoo, wewe uliyelemewa na hiyo mizigo ya kuavya mimba njoo. Mara nyingi unasikia sauti zinakulilia za vitoto ulivyotoa, vitoto ulivyotupa, sauti zinalia masikioni mwako, unaoteswa vikikufuata kwenye ndoto, vinalia bado. Yesu anasema njoo, wewe uliyelemewa na mizigo mizito, njoo nikupe pumziko, njoo nitulize moyo wako, njoo nikuweke salama. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Yesu Kristo anaweza kukupatia pumziko ili usiendelee kuhangaika. Unashtuka shtuka usiku kwa sababu ya dhambi, unashtuka, unajikuta umeanguka chini kutoka kitandani, uko chini na uko na mattress saizi hii, lakini ulali, unaona afadhali ulale sitting room, maana kule ukilala unaona unafinywa kule ndani, unasema wacha nikae sitting room, unakaa sitting room, kumbe sitting room haikupi amani. Unajaribu kutafuta mahali kuna sauti, unafungulia ka TV uweke kamuziki, ili ndio mawazo yaweze kutulia. Hayawezi tulizwa na muziki. Anayeweza kutuliza hayo yote ni Yesu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Unajaribu kusema wacha niimbe imbe, wacha niende kwa hao, wacha niende Nishike Tusker moja, nishike Guinness mbili, itakuwa nimeingia, naweza kulala. Hata ukilewa bado huwezi pata amani, bado huwezi pata utulivu, maana amani iko kwa Yesu. Matulivu yanapeana na Kristo Yesu. Yesu anakutaka wewe usiendelee kuhangaika katika namna hiyo, akusaidie utoke katika mawazo machafu, utoke katika hali ya kutatizika na kusumbuliwa katika roho yako na kufuatafuata usingizini, unashindwa kulala, unasikia jogoo analia na hujalala na unataka kwenda kazini, unaenda kazini bado ukiwa na usingizi. Yesu anasema njoo, njoo wewe ambaye usumbukaye na kulemewa na mizigo mizito, njoo nikupe pumziko, njoo Yesu akupe pumziko. Haleluya! Yeye ana pumziko peke yake, ana pumziko, aweze kukupumzisha, akupe mapumziko. Unaweza ukalala sasa pasipo kufuatiliwa, unaweza kulala sasa pasipo kuhangaika. Usione wengine wanatafuna tafuna, sijui ni miraa, sijui ni mirungi, wanatafuna maana hakuna usingizi. Wanaminywa usiku na mapepo, wanaminywa usiku na majini. Anaona atafune tafuna afune huko ili apate usingizi, usingizi umkose, aweze kuwa macho ili awe na amani. Hapana, hiyo si suluhu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Yesu anakutaka, Yesu anakutaka mahali popote ulipo. Yesu anakutaka kusaidie, akutoe katika hiyo shida, akutoe katika mahangaiko hayo, akutoe katika iliyo hivyo, akutoe kwa mateso uliyoteseka. Majini yanakufia wewe, majini yanakutatiza wewe, yanakufinya wewe, yanakuonea wewe. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Kristo, atakupatia pumziko. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Yesu na lipewe sifa. Njooni kwa Yesu akupe pumziko. Wewe ambao umesumbuka, wewe umesumbuka na wizi, umesumbuka na masengenyo, kinywa hakitulii, unajaribu kuzuia lakini bado unakuta tu pepe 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 pepe, hakitulii, unajikuta tu kinaongea. Ukisikia hata kitu huwezi tulia, unajikuta umetoka mpi. Njooni kwangu, haleluya, njoo nikupumzishe. Yesu atakupumzisha, Yesu atakupa rest, haleluya. Yesu atakupa rest yenye amani. Njooni kwake, maana anakuita. Tuko pamoja. Huu ni mwito wa kupumzishwa, huu ni mwito wa kupumzika na kila aina ya masumbuko, na kila aina ya maonevu, kila type ya ukoma ambayo binadamu amekuwa nayo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Maana ukoma hii, masengenyo ni ukoma, ulevi ni ukoma, haleluya, wizi ni ukoma, uzinzi ni ukoma, uasherati ni ukoma, tamaa ya macho ni ukoma, tamaa ya mwili ni ukoma. Yote hivi ni ukoma katika maisha ya mtu. Haleluya. Yesu anasema njooni, njoo, njoo, njoo. Usiendelee kulemewa na mizigo yako, usiendelee kubeba kifurushi hicho, usiendelee kubeba uzani huo umebeba kwenye bega lako. Njoo kwa Yesu. Anakuita katika sauti hii, anakuita katika mchana wa leo aweze kukupatia pumziko. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nasema nimefanya muda mrefu, sasa itakuwaje? Haijalishi muda uliofanya, anasema njoo. Haijalishi miaka umeiba, haijalishi miaka umekaa katika hali ya uchawi, anasema njoo. Haleluya. Njoo, njoo, miaka si kitu, njoo kwake, anaweza kukupumzisha kutokana na kifurushi hicho cha uchawi ambacho kimekutesa kikakuhangaisha katika maisha yako yote, tangia ujanani mwako hata sasa wewe ni mtu mzima, bado roho ya uchawi inakuhangaisha. Njoo kwa Yesu. Haleluya.
Saidia, njooni kwake, atakusaidia. Umejiuza muda mrefu, unasema haiwezekani kurudi nyuma, mahali nilipofika hakuna gia ya return, iko gia ya return. Anayesema si mtu, ni Yesu. Anasema njoo dada, njoo mama, njoo baba, njoo kijana, njoo. Yesu anasema njoo akupumzishe kutokana na mizigo mizito iliyokulemea wewe. Haleluya, jina la Yesu.